Mimi mwenyewe sielewi, alafu najua hali halisi ilivyo, lakini one time moja ujue yule mwanetu Kipanya kasaidiwa tu na demu, alafu demu mwenyewe si hatumjui wala nini. Alafu kija kuangalia za Kiaunda zile, si ndo tunaishi naye mchiziboti, tunapambana naye katika majambo yetu, au sio?
Ansema
Kwa tukimtelekezea yule bidada inakuwa jao zesheni. Kwa lazima tumzingatie, maana tukimwacha hamna anayeweza kumsaidia mshikaji, kwa sababu kajipigilia ndani, si unajua zile.
ah, kweli true story. Sasa sikia mimi nikupange ndonga mwanangu hapa kwenye maisha ya kweli. Oya, kama vipi night unaonaje tuingie shift mwanangu? Sababu mazingira haya tukisema ile tupagamise sijui nini mwanangu tumeokoka ndatuletea nani maisha ya ukweli?
Alafu kweli mwanangu, wote unge kazini jioni ongo.
Kama unavyojua hapo anasemaje tusubiri kiza kiingie.
Kibarua kimeota nyasi ongo.
Ndio unavyojua yani afu tunapitisha jembe.
Baridi.
Nisamehe, nisamehe, basi nisamehe.
Banita niache. Nilijua tangu kule akili yangu inaniambia usirudi nyumbani, usirudi nyumbani. Kumbe nilijua tu. Yaani nimechoka na makelele yako Banita, nimechoka.
Yaani ulikuwa hutaki kurudi nyumbani, ulikuwa unajua tu yatakayotokea, si ndio? Sasa kwa nini umelewa? Na mara kadhaa nakwambia sitaki unywe pombe. Unakunywa pombe wapi na wapi? Umeanza lini kunywa pombe Manita? Angalia mtoto tumemwacha pale chini. Usiku huu unarudi nyumbani kama huna mtoto kweli? Mbona unanikosea? Kosa langu mimi kutafutia kazi kwa Mazubeda ama ni vipi?
Kwa hiyo unaona mimi nafaidi sana kuwa kwenye kichumba chako. Unanipigia kelele. Au kisa chumba chako unaninyanyasa nyanyasa kwa sababu chumba chako. Ah basi lala mwenyewe. Nichanganye nipishe.
Wewe Manita, Mama Anita. Wewe. Sasa fanya ujinga wako. Mama Anita, rudi nyumbani hapa. Kuna wakati lazima uonyeshe wanaume wako, hata kama kweli nampenda mke wangu, lakini hivi anapofanya anakosea. Hawezi kuniletea mtoto alafu anarudi amelewa. Unamsema anaondoka. Sasa anaondoka anakwenda wapi usiku huu?
Popote twakutana, mtoto akaninyima, japo wa damu kweli binadamu
Mazubeda. Mazubeda.
He? We baba Anita vipi? Yaani usiku wote huu unakuja kugongeana madirishani. Vipi saizi?
Nilikuwa nina shida. Mama Anita tumegombana kidogo usiku huu kwa sababu amerudi amelewa. Sasa ametoka nje na ameondoka sijui wapi. Na nilipotoka nje mimi kumwangalia huku na huku sikupata bahati ya kujua ameelekea wapi.
Wewe una akili kweli? Au umevurugwa? Sasa usiku wa manane unaulizia mimi kuhusu mke wako. Mimi mke wako kazini kwangu mwisho saa 12 tu.
Samahani, sijasema kama yuko kwako, na najua kwamba saa 12 ndio muda ambao anatakiwa yeye kutoka. Na samahani basi samahani.
Hapo dirishani kwangu naomba uondoke.
Sima ni busara na hekima, ila mudomo mudomo unaweza kukushushia heshima.
Ndo kama hivyo nilivyokuambia shangazi. Juzi alirudi akiwa amelewa. Kama mwanamume niliweza kumsema kwa sababu tangu nilipomuoa Mama Anita sijawahi kuona hata siku moja anakunywa pombe. Lakini jana kuamkia leo tena amerudia ile ile tabia ya juzi. Amerudi akiwa amelewa. Tena anayumba kweli kweli. Na pombe za jana kuamkia leo ni nyingi kuliko za juzi kuamkia jana. Kama mwanamume nikasema lazima nionyeshe msimamo wangu, kwa sababu nikiacha hivi atakuwa anaendelea hivi hivi kila siku. Mwisho wa siku atakuwa mke wangu mlevi. Nilifoka sana kwa kumwambia hiki ulichojifunza nani kakufundisha? Akajifanya amekasirika na akatoka nyumbani usiku ameondoka. Tangu alivyoondoka mpaka hivi ninavyozungumza shangazi, hakurudi nyumbani.
Unanishangaza. Mama Anita kulewa? Ameanza lini kunywa pombe Mama Anita? Usikute umemkwaza wewe.
Hapana shangazi, sijamkwaza kwa chochote kile. Yaani kiufupi tu labda pengine sehemu yake ya kazi huko anaifanyia kwenye mkusanyiko wa watu imepelekea mpaka kupata vishawishi vya vitu vingine, akaamua kufanya vitu kama hivyo, lakini sijamkwaza kwa chochote.
Siamini katika hilo. Maanake mimi Mama Anita namjua toka awali. Toka binti mdogo unamuoa mwanangu. Mama Anita alikuwa na tabia nzuri. Ni msichana mwelewa, mwelevu, mwenye heshima zake. Toka anaitwa Sasha mpaka sasa Mama Anita hakuwa na tabia hizi za ajabu ajabu. Mimi na wasiwasi kuna kitu tu umemtendea.
Hapana shangazi, hakuna nilichokosea.
Labda tu ni mwenyewe tu kaamua kufanya hivyo.
Na kingine nilishakwambia mwanangu, unapopata changamoto kimbilia hapa nyumbani, mlete mtoto hapa. Leo mpaka Kilungule unanipita hapa, unaenda Kilungule na mtoto mgongoni kweli mwanangu?
Naenda kumchukua na nilimwacha kule kwa sababu hata kama Mama Anita atakuwa hajarudi nyumbani kwa hasira ya jana, anaweza akaenda kwa mdogo wake akamkuta mwanae kule. Uzuri akakaa karibu na mtoto wake kwa sababu niliwaza mengi sana, lakini nisamee shangazi. Kama hajarudi huku na kule atakuwa hajarudi, mimi nitaenda kumchukua kule nitamleta kwako. Kwa heri.
Haya, pole mwanangu.
Sisi so milima, sisi ni binadamu, tusifanye mabaya popote twakutana. Mtoto akaninyima japo wa damu, kweli binadamu wana haya. Na kama kazi mbona nafanya kutwa na pambana, kama juhudi naonesha nasubirija ajibu maombi.
Mbona kila siku maisha kwangu yanazidi kuwa magumu? Changamoto haziishi, mitihani kila wakati. Mungu umenipangia nini mimi kesho yangu? Mungu wangu, leo hii nimekuwa mpweke tena zaidi ya upweke. Familia sijui wapi imeelekea. Ukiachana tu na familia, kuna ugumu wa maisha, mpaka kodi nadaiwa na hakuna hata wa kumwomba ushauri na akanishauri chochote kile juu ya maisha yangu. Mungu. Mama Zubeda, kwanza samahani sana kwa tukio lililotokea jana usiku, kuja kugonga dirishani kwako na kumuulizia mke wangu. Lakini nilifanya hivyo kwa sababu nyie mnafanya kazi moja, pengine unaweza ukajua chochote kile ambacho yeye anakifanya. Ila niko hapa asubuhi hii kukufahamisha tu kwamba mke wangu tangu jana usiku hajarudi nyumbani. Yaani hakulala ndani humo. Na sijui hata amekwenda wapi. Kama utakuwa unafahamu mke wangu yuko wapi, nilikuwa naomba uniambie. Unajua amemwacha mtoto pale na ni mtoto mwenyewe ananyonya. Ni sawa tulikubaliana mwezi huu aache kunyonya, lakini bado ananyonya. Sasa mimi sijui amekwenda wapi na kwa sababu gani. Na ukizingatia mimi jana nimemuuliza tu mambo mazuri tu, kwa nini unalewa mke wangu? Kakasirika anaondoka usiku.
Kwa hiyo kunigongea jana usiku uliponigongea umeona hujalizika. Umeona mpaka saa hizi uje unisimamishe tena hapa nje asubuhi yote hii, si ndio? Alafu nisikize nikwambie, mimi sio mlinzi wa mke wako. Sawa? Matatizo yenu wewe na mke wako, biashara mke wako hajalala ndani, mke wako sijui analewa, mke wako sijui ni mimi au hayanihusu. Unanielewa vizuri? Mimi jukumu langu ni kumpa kazi mke wako tu na sio kumlinda. Ratiba ya kazini kwangu ni saa 12 kamili mtu anarudi kwake. Kwa hiyo kama hajalala nyumbani kwake, mimi hayo hayanihusu, sitaki hayo maswali. Mimi sio mlinzi wa mkeo, unanielewa vizuri?
Sawa, mimi nimekuelewa Mama Zubeda, wala sitaki tugombane. Usiongee maneno mengi sana makali, nisamee mimi.
Kunikosea umenikosea. Kwa sababu haiwezekani asubuhi yote hii uje hapo unaniuliza mke wako kalala wapi. Mimi naingilianaje kuhusiana na kulala kwa mke wako? Na ulevi wa mke wako mimi unahusiana nini? Nisikize nikwambie, naomba uniheshimu, nikuheshimu. Usitake nikuvunjie heshima siku moja. Maana mnapenda niwe naongea afu mwanze kusema mtani Mama Zubeda na mdomo. Sitaki hiyo tabia. Kama kosa kumwajiri mke wako ofisini kwangu, kama vipi aache kazi?
Sina maana hiyo, ndio maana nikasema nisamee tu, basi aishe.
Ndio sitaki kunisimamisha kwanza kuniuliza kuhusu mke wako. Unanielewa vizuri? Yaani sitaki kabisa hizo biashara.
Kwa nini Mama Anita umefanya hivi? Wapi nilipokukosea? Ufukara ama ni nini? Shida ni nini sasa? Nisikuseme hata kama umelewa jamani, uko wapi mke wangu? Mtoto umeniachia mimi, nampaje nyonyo mimi?
Naomba unisamehe, au mie yangu kosa haliwezi sameheka. Oh. Utu uzima ni busara na hekima, ila mudomo mudomo unaweza kukushushia heshima.
Mkono. Mkono. Unajua tangu umetoka kazini sikuelewi kabisa. Kuna kitu gani kinachokusumbua? Hem, niambie ukweli. Hem, niambie una tatizo gani?
Kwa sababu ukisema unifiche watu tunaishi ndani wawili tu, utakuwa unakosea mume wangu. Hebu niambie una nini?
Kichwa kinaniuma sana. Unajua kwenye kampuni yetu kila inapofika mwisho wa mwaka huwa inafanyika pati kubwa, tunakusanyika watu wote. Nje ya hizi ofisi zangu ndogo ndogo, lakini kuna kampuni kubwa ambayo mimi ni bosi. Lakini inapofika mwisho wa mwaka huwa wafanyakazi wote wanakuja na watoto wao. Lakini mimi kila mwaka naongopea na mtoto na mtoto. Lakini kwa mwaka huu imekuwa too much. Sijui nitaongopea nini. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenzio sina nguvu za kumpa ujauzito mwanamke yoyote. Nachanganyikiwa sana.
Pole sana. Sasa umepanga kufanya nini?
Ninachofikiria niende kwenye kituo cha kulelea watoto yatima, nionane na mmiliki ili aweze kunitafutia mtoto mmoja wa kike ili niweze kwenda naye kwenye pati. Niko tayari kumlipa kiasi chochote kile ili kuificha hii aibu yangu. Naumia sana mke wangu.
Nikwambie kitu?
Ndio.
Haina haja kufanya hivyo. Kwa sababu mimi nilipokuwa kijijini nilibahatika kupata mtoto wa kike. Ila babake alifariki. Hivyo naona ni bora kama ukiniruhusu unaweza kwenda kumchukua na tukaja kuishi naye hapa. Lakini tu kama ukiniahidi kuwa hutaweza kumtesa, maana nasikiaga baba wengine wakaa ambao kuwatesa sana watoto wao.
Na kuahidi sitomtesa. Nitamlea kama mtoto wa damu yangu mwenyewe. Niko tayari. Nikupe nauli umfuate.
Zima ni busara na hekima, ila mudomo mudomo unaweza kukushushia heshima.
Siku hizi Sasha kweli unanawiri. Yaani umenawiri kama nini ndugu yangu. Kweli pesa haimwachi mtu salama.
Mazubeda, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokushukuru wewe, kwa sababu haya yote unayoona hapa zote ni juhudi zako wewe. Ila Mazubeda, kuna kitu nawaza nifanye. Nimeona bora nikamchukue mtoto wangu na nije kuishi naye hapa.
Hivi una akili kweli Sasha? Yaani unataka umchukue mtoto wako umlete tena hapa? Hivi uko sawa kweli? Auoni kama unatengeneza tatizo?
Sioni kama kuna tatizo, kwa sababu nimeshazungumza na mwenzangu na ameniambia ukweli kuhusu maisha yake yeye. Kiufupi hawezi kupata mtoto, na ofisini kwao kuna shughuli, kwa hiyo wanahitajika watu wote waende na watoto, ila yeye hawezi yani kuwa na mtoto kabisa katika maisha yake. Hivyo ikabidi nimwambie ukweli wangu kwamba mimi na mtoto nimwache kijijini, natakiwa nikamchukue. Kwa hiyo hapa mguu unavyouona hivi ndugu yangu, nampata mtoto wangu kwa baba yake.
Shoga yangu, hivi ninavyokuambia, mwanao wala hayupo kwa baba yake. Yupo kwa shangazi yake.
Oh, kwa shangazi yake. Hilo nalo sio tatizo pia. Nitampata huko huko kwa shangazi yake, kwa sababu namfahamu vizuri shangazi yake anapoishi.
Sawa, haina shida.
Zima ni busara na hekima, ila mudomo mudomo unaweza kukushushia heshima. Wewe wewe mwenzako roho inaniuma, inaniuma mimi kila nikiwaona nyinyi.
Anita, njoo kae hapa nisubiri. Na njoo kae hapa. Njoo simame hapa.
Kweli tenda wema wende zako, usingoje malipo hapa duniani. Hivi kosa langu kukusamehe wewe, ama kosa langu
Anita mwanangu. Kweli umekuwa. Njoo tuondoke nyumbani mwanangu. Njoo.
Anita. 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 Ehe.
Ameenda wapi huyu Anita?
Yaani kakaangu leo umependeza sana kuliko hata siku zote. Yaani umezidi kuwa handsome. Lakini kitu ambacho kinanifurahisha zaidi ni kuona afya yako inaendelea kuwa vizuri. Yaani kule kukohoa kohoa kumekata, kutoka damu kumekata. Naamini tukiendelea kumshirikisha Mungu katika maombi, basi hata hiyo hali yako ya kuwa moyo unaenda mbio itaisha kabisa na utakuwa kama zamani.
Nashukuru sana dadangu. Unajua kiukweli mimi namshukuru sana Mungu juu ya hili, kwa sababu Mungu ametuumba sisi binadamu na kila mwanadamu ana ubaya wake. Kuna wale ambavyo wanavyo na wanatamani sisi maskini hata wakitupa vile walivyo navyo watunyang'anye ili watupe tena. Hao ndio binadamu walionibadilisha mimi kutoka katika hali yangu ya zamani na kunileta hali ya sasa. Nashukuru Mungu naendelea kurecover na naamini muda sio mrefu nitarudi katika hali yangu imara. Sasa mdogo wangu, mimi hapa natoka. Naelekea huko maeneo ya Kitunda. Kuna rafiki yangu mmoja kanipigia simu kaniambia kwamba ameiona pikipiki yangu. Yaani kwa sababu yeye anaifahamu mpaka plate namba yangu. Ndio kanipigia simu kasema kwamba kaona pikipiki kama hiyo na huko alipo ameizuia. Kwa hiyo ndo namwahi hapa niende nikathibitishe kwamba je, ni yenyewe pikipiki yangu au la.
Pikipiki yako imepatikana?
Sijasema kwamba nimeiona. Kitu ili ukione ni lazima ukitie katika macho yako. Sasa sijathibitisha, sijaitia katika macho yangu. Kwa hiyo bado sijaiona. Ila nikienda nikifika sasa nikiitia machoni, nitasema sasa nimeiona pikipiki yangu.
Haya, na wewe pia ukafanikiwe huko unapoenda.
Kiukweli natamani kweli gari ya PA ipite mtaani kwa kushukuru kwa ulichokifanya. Asante sana. Nimemuona. Nasubiri amke nimuone vizuri. Maana nasemaga uzuri wa mwanamke akiamka ndo unauona. Najiuliza hivi kama ningezunguka kwenye vituo vya yatima ningeweza kumpata mtoto mzuri kama yule? Asante sana. Na kuahidi nitamlea, nitampenda na nitamtunza kama vile damu yangu.
Nashukuru kusikia hilo mume wangu.
Asante pia na wewe.
Unajua umeniumiza bwana.
Pole.
Yaani hata sielewi haki ya Mungu jamani. Mimi sielewi haki ya Mungu, sijui mkosi gani. Mimi Anita nimemwacha pale babangu. Nilikuwa nafagia hapa. Anita anakunywa juisi hapo amesimama. Nikamwambia nisubiri hapo nitakuchukulia sambusa. Na ingia ndani natoka simkuti mtoto haki ya Mungu. Mimi hata sielewi mwenzenu jamani. Sijui mkosi gani mimi.
Basi shangazi, hebu tulia kwanza. Lakini baada tu ya kuto kumuona, ulifuata utaratibu wowote ule wa kwenda serikali ya mtaa, labda pengine kwa mwenyekiti, lakini kutoa taarifa hata msikitini wakamtangaza?
Yaani hicho ndio kilikuwa cha kwanza. Nimeenda mpaka msikitini na wameshatangaza. Wanasema hawajamuona mtoto kama huyo haki ya Mungu. Kwa majirani kote nimezunguka jamani Anita.
Sawa sawa, ngoja mimi nielekee huko polisi ambapo wewe hujakwenda. Nikazungumze na afande Masalia pale, pengine anaweza kuwa na tetesi yoyote ile, kwa sababu siku hizi hata watoto nao pia wanatekwa, na ukizingatia mke wangu sijui amekwenda wapi, mtoto naye kama hivi, nachanganyikiwa shangazi. Ngoja kwa nielekee polisi haraka sana. Kama nilivyokuambia, Anita amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Ukiachana na mke wangu naye aliondoka hapa sipo kujua wapi ameelekea. Ukiachana na hayo yote, nimetoka polisi kwenda kutoa taarifa. Shangazi kaenda wapi huku, sijui msikitini, amekwenda serikali ya mtaa, kila sehemu kazunguka. Mpaka muda huu sijui mwanangu yuko wapi. Kwa hiyo nakosa hata amani mdogo wangu. Kwa hiyo lengo na madhumuni ya kukutafuta, angaika na wewe ukimtafuta Anita. Pengine unaweza ukasikia sehemu yoyote Anita yupo ili tuweze kujua tunampataje mwanangu.
Mimi nikutoe wasiwasi. Kwa vile umeenda sehemu zote, umeenda kituo cha polisi, umeenda msikitini hujampata, mimi naona tumwachie Mungu. Kwa sababu Mungu Atajua anafanya nini, kwa sababu anakuambiaje blaza, tajiri na mali zake, maskini na watoto wake.
Oh, ah, yeah.
Duli Kibodi.
Oh, sisi so milima, sisi ni binadamu, tusifanye mabaya popote twakutana. Mtoto akaninyima japo wa damu, kweli binadamu wana haya. Na kama kazi mbona nafanya kutwa napambana, kama juhudi naonesha nasubilija hajibu maombi yangu, dua zangu, maana yeye ndo.